Guys, how are you? How are you? Leo imekuwa ni siku nzuri sana kwangu, na kitu kizuri ambacho nilichofurahi ni kwamba kuna mwanafunzi mmojawapo ambaye alikuwa anajifunza kuhusiana na uwekezaji wa UTT amemaliza. Kama mnavyoona hapo, congratulations, you completed wekeza na UTT AMIS. Kwa hiyo guys, ninavyosema hivi maana yangu ni moja. Humu kuna vitu vingi sana ambavyo nimefundisha. Hii kozi ina saa zaidi ya 5. Kwa hiyo sio UTT tu. Yaani nimefundisha uwekezaji kwa ujumla, mindset ya uwekezaji inakuaje. Ni kwa jinsi gani tunapoteza vitu vingi sana kwa ajili ya kutokuwa na elimu. Kwa hiyo nimeelezea elimu ya uwekezaji jinsi ilivyo na plan for the future. Inabidi upange kuhusiana na maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo hapo jina lake kama hilo hapo linaonekana. Akaniambia ubarikiwe, I'm 28 years currently, lakini nilikuwa najua UTT toka mwaka 2016. Kwa uzuri bibi yake ndo alimlazimisha kuwekeza na UTT, yani bibi yake ndo alimlazimisha, lakini alikuwa haelewi, yani bibi tu akawa anamlazimisha wekeza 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 wekeza, kwa akawa anajiwekea toka mwaka 2016, ila alikuwa haelewi kitu gani ambacho anafanya. Kwa hiyo alivyoingia sasa kwenye UTT, kwenye hii kozi ya wekeza na UTT, hapo ndo alipojua kitu gani ambacho mimi nimeelekeza. Guys, mimi sio motivation speaker. Mimi ni mtu ambaye nitakwambia ukweli. Siwezi kukuhamasisha, ila nitakachofanya mimi nitakufundisha ili nikujuze kitu gani ambacho unatakiwa ujue ili uweze kuelewa kitu gani ambacho kinaendelea. Ndio kitu ambacho mimi nafanya. Nitakwambia ukweli ambao upo. Ukweli either utaupenda au hautaupenda, lakini mara nyingi nawaambia watu ukweli. Ukitaka kujua ukweli, njoo. Ukitaka ujue uwekezaji unaendaje, unafanyaje kazi, njoo hapa. Utajifunza vitu vingi sana na hautoamini kitu gani ambacho. Hapa kuna vitu vingi sana tumeongea. In short nilikuwa nakuonyesheni tu. Kwa hiyo amemaliza na mimi nimemshukuru sana, nikamwambia congratulations. Hii kozi kwa sasa ni 20,000. Guys, inaposema 20,000 mnaweza kuona nyingi sana, lakini ni hela ya kawaida mno kulinganisha na kitu ambacho utakipata humu. Kuna watu wengi sana, kuna watu wengi sana wamenifuata, kuna baadhi ya watu walikuwa wanawekeza kwenye mabenki huko na wapi. Mwisho wa siku wakaja kugundua uwekezaji wao ambao walikuwa wanaofanya ulikuwa sio mzuri, ulikuwa wapi kitu chochote tu. Umeona? Uwekezaji wao ulikuwa wapi kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu unakuta mtu anaenda kuwekeza hela yake, anaweka hela yake benki. Anaweka hela benki kwa sababu gani? Labda hiki kitu kinaitwa, anaamini kwamba benki ni sehemu salama, lakini elewa kabisa benki sio sehemu ya uwekezaji. Wale ni wafanyabiashara. Kwa hiyo hawezi kukupa wewe interest kubwa ya kuweza wewe kuweza kufanya nini? Kuweza kupata gains nyingi. Kwa kuwekeza kwenye benki, nimeshatoa video muda mrefu sana kwamba watu wote ambao wanawekeza kwenye benki ni maluza. Don't, yani usiwekeze benki, huwezi kuwekeza. Kule unaweza kuweka hela yako labda kwa ajili ya emergency fund na vitu vingine. Sehemu ya uwekezaji ni UTT na sehemu zingine kama zinazofanana hizi. Kwa sababu nimetoa kuna video nyingine inaelezea kuhusiana na wawekezaji wa ambao wanakuja nao wale watu wa utumishi housing. Kwa hiyo ndio hivi. Kwa hiyo hiki ndio kitu kikubwa ambacho nilichokuwa nataka niwaeleweshe. Amenishukuru sana kwa sababu amejua vitu vingi sana ambavyo in short alikuwa hajui. Kwa hiyo guys, karibuni sana. Karibuni sana muweze kuwekeza, muweze kujifunza jinsi gani ya uwekezaji unavyofanya kazi. I promise you, ukija kuingia huku utajifunza vitu vingi sana na hautoamini hivyo vitu ambavyo unajifunza. Ile kozi iko wapi? Ngoja niangalie hapa kama ipo. Yes, hii hapa. Okay. Aya, nilikuwa nimezima internet kidogo. Kwa hiyo hiki ndo kitu kikubwa ambacho amenielezea, amenishukuru sana. Kwa hiyo guys, mimi ninaposema muingie kwenye hii kozi, ingieni, yani mtajifunza vitu vingi. Hata kama unawekeza kwenye crypto, unawekeza kwenye wapi? Ukishapata hela yako kwenye crypto, kinachofuata ni nini? Kwa hiyo ukiwekeza kwenye crypto, kinachofuata maana yake hapo wewe lazima tu utataka uendelee, uchukue hizo hela zako uweke sehemu salama ambazo zitakufanya wewe ufanyaje uweze Kujipata labda vitu kama hivyo unajua. Kwa hiyo hii ni sehemu, yani ni sehemu nzuri sana. Natamani watu wengi wangekuwa wamepata hii course hizo waelewe. Guys, kuna watu wanaenda kwenye masemina huko, watu wanalipa hela nyingi sana kujifunza hivi vitu. Mimi nimeweka kwa ada rahisi ili wewe mwenyewe itakayo yani I don't know what to say. Lakini ndio hivyo guys. Kwa wale wote watakaohitaji, njoeni mjifunze. Karibuni mjifunze. I promise you, yani itabadilisha maisha yako, itabadilisha jinsi unavyofikiria kuhusiana na cryptocurrency, uwekezaji wa hisa, uwekezaji wa hati fungani, treasury bonds and treasury bills. Yani utakuja kujifunza vitu vingi ambavyo ulikuwa hauna idea navyo. Elimu kama hii watu wanalipia pesa nyingi sana kuipata. Guys, karibuni. Karibuni mweke, karibuni mjifunze uwekezaji. Karibuni mjifunze uwekezaji wa nani UTT. Nikisema UTT simaanishi UTT tupu. Kuna vitu vingi sana nimezungumza humo ndani. I promise you itabadilisha maisha yako. Hii sio sehemu ya ku get rich quick kama hizo sehemu zingine get rich quick schemes, sijui uweke Kalynda. In short, Kalynda nishawaelezea muda mrefu sana, watu wakawa wanielewi, wananitukana, mwisho wa siku wamepata walichokipata. Kwa hizi ni sehemu, hii ni sehemu ya serikali. Yani I don't know what to say. It's very beautiful. It's beautiful. Yani sijajua niseme nini. Siwezi kuisifia sana, lakini utakuja kujifunza vitu ambavyo hauna. Yaani ukiona mtu mwingine anafundisha vitu kama hiki, lazima atakuwa ameiga kutoka kwangu. I promise you. This is amazing. Njoeni mjifunze. Yaani kuna vitu vingi sana. Najua kuna hiyo au nani ya kwanza niliyoiweka na nini na nini, lakini sijui yake. Okay guys, hiki ni kitu ambacho nilikuwa nataka nishare na nyinyi kuhusiana na uwekezaji wa UTT AMIS. Kuna kozi saizi, kuna kozi tatu. Kozi nyingine ndio hiyo hapo nimeitoa ya uwekezaji wa kwenye bondi. Nitakuja kutengeneza hiyo, nije kuiweka vizuri na watu waendelee kujua kitu gani cha kwenye bondi, uwekezaji wake unafanyaje kazi. Lakini basic kabisa, msingi, njoo jifunze uwekezaji wa UTT. Hii kozi itabadilisha maisha yako, I promise you. Lakini kama unataka ile pesa haraka haraka, haitobadilisha. Have a nice day guys.